Mnajua watu husema never say never, na kitu ingine usiseme ni I always, lakini nikubalisheni niseme never, never, never. Mimi Sabato naweza kubali ni kwa hii maisha kama ya stupid boy. Vitu zingine siwezi sema never because mi ni binadamu lakini najua limit yangu. Maisha ya ulevi, ati pombe imenilemea, niko mtaani, nimechanganyikiwa hivi, hii ni kitu nilikataa. Temptations sawa, zitakuja, nitafall, lakini ya pombe nimekataa. Unanipata? Nataka mnisikie na mnisikie vizuri. Temptations zitakuja. I'm not perfect kama Sabato, nitafall, lakini temptation ya pombe ya kuwa mtu wa kifedule mtaani, hiyo hata ikuje ikuje sijui na msichana magani, iletwe na Beyonce lakini Beyonce siku hizi amezeeka zeeka, iletwe sijui na msichana mgani ule ameiva na akondede. Mimi na tei ya mtaani kukaa kama bloody fuaka, hiyo si portion yangu. Yaani kuna maisha ingine, wacheni waambie pia kwa nini naogopa tei, because nimeona vitu tei imefanyia watu wengine, na hii ni kitu hapa kila siku mu husema, wacha God atumie watu wengine kama example, we ulani. Usikae hivi siku yoyote kwa maisha yako utake God akutumie wewe kama example vile ametumia stupid boy, na unashangaa pombe unakunywa haulipwi. Pombe unakunywa, ukishakunywa umelewa, hauwezi fight, hauwezi fly. Unajua kuna vitu zingine mtu angekuwa anafanya na kuna faida unapata kwa hii maisha, mi ningekuwa mlevi chakari. Yaani pombe itafanya tu ukuwe wasi, pombe itakusotesha, pombe itafanya udharauliwe, pombe itafanya tu ukuwe mtu wa kifedule. Ndo huyo stupid boy. So naweza fall kwa temptations mob, lakini siwezi fall kwa temptation ya pombe. Hiyo nimekataa, nanipata hiyo nimekataa. Naangalianga stupid boy na ule mwingine anaitwa nani, ule alikuanga kwa Boondocks, ilikuanga X-Ray, Odi wa Murang'a na Maddox. Naget hao ni watu yani wako kwa 11th hour. Unaniget? Hao ni watu wako kwa 11th hour, yani watu wale wasipo change fate yao tunajua. Mm. Pombe unakunywaga pombe unalala uamki. Alafu kifo za pombe ni fani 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 fani. Kwanza mimi ninawaambia hii, wakati kulinyesha walevi wengi walikufa. Unajua mlevi zake zitakuwa zimeshika, aseme tu siwache nilale kwa hii mtaro. Unanipata? Hata si ati wache alale kwa hiyo mtaro, alikuwa tu amelala zilishika akaanguka na akalala hapo, maji ikakuja ikambeba. Kwanza kitu moja nachukia na pombe ni ukiwa mlevi, ile akili yako ya kureason, ya kumake decisions inapoteanga. Ukiwa mlevi hakuna decision yoyote ama hakuna kitu yoyote unaweza sema ya maana kwa maisha. Hiyo tuambiane ukweli. Na mimi nashangaa, watu wengine hawaonagi vile pombe imefanya watu kwa hii maisha. Kulikuanga na mjamaa mwingine anauzanga miwa hapo Ruaka, anasemaga story vile aliuza ploti akakula na mademu yote ikaisha. Unaona? Mimi sasa nashangaa na mavijana wengine wanataka kujichocha na pombe daily daily daily. Yani we niambie, wewe umefika point gani kwa maisha yako? Mnanichekesha. Yani ukiamka hivi hauwezi reason kama hujakunywa. Hiyo ni blanda. Ukifika hapo ni blanda. Yaani ukiamka hivi kitu ya kwanza kufanya ni kutoa lock. Acha hivyo. Nashangaa sana yani kijana hata hujafika 30 years ushakuwa addict wa fegi. Yawa. Mm.
Ni sad sana. Hakuna addiction mbaya kama sigara. Sawa, pombe ni mbaya, lakini sigara ni zaidi. Kuzidisha, Stupid Boy, mnafaa kujua hatumii pombe peke yake, pombe na shada. Yaani hapo ndo ujue tu ni wasest. Pombe na shada, hauwezi brush meno, hauwezi oga, hauwezi change nguo. Unajua hawa watu wa pombe na shada, unajua hawajuangi hawajaoga, hawajuangi hawaja brush meno, hawajuangi si wasafi, hawajuangi because shada mi huambia kwanza, ukivuta shada unaonaga kila kitu ni sawa. Unaget? Ndo maana ni rahisi sana kupata chizi, sawa, anatembea ndedhe, amevuta shada na ako jaba, lakini huwezi pata chizi anatembea ndedhe ako mlevi. Sasa we niambie, Stupid Boy amix pombe na bangi. Number one, bangi pia inaharibu kwanza. Woi, afadhali sasa pombe. Bangi inaharibu, inaharibu akili yako wewe. Kumake decision na kusimama nao ni ngumu. Miwaambia watu wa bangi, watu wa ufedule sana. Sasa Stupid Boy anavuta bangi, anakula jaba, anakunywa pombe. Sad, sad. But wacha imfanyike hivyo ndo watu wengine wala. Because Stupid Boy alianza kuambiwa 1965. Na get Stupid Boy pia mnafaa kujua hajai kuwa na talent. Ile ngoma aliangukia. Na kuna watu hawana talent lakini wanasukuma, yani wako na hiyo bidii, wanajua kujituma. So Stupid Boy hana talent, hajui kujisukuma, hana bidii. Ah, maisha ingine wacha ikae. Hakunaga maisha useless kama hii. Yaani hata ile siku una dedi una die ukiwa bitter mbaya. Una get because every day hata sahii ukienda pale Stupid Boy yuko atakuwa tu ana complain juu ya Oga Obinna ama sijui nani. Ai, hautai heal because every time uko mlevi umekataa ku accept reality. Sijui kama mnanipata. Maisha ya pombe kwanza, ai hapana. Unakufa ukiwa bitter, unakufa ukiwa na machungu na watu. Unajua kifo inafaa tu ikuje tu polite. Unanipata? Uende tu ka umeenda umekubali. Si kifo inakuja na uchungu una dedi lakini bado uko na madhongo na watu. Unanipata? Una dedi lakini bado una regret vitu hujafanya. Ah, hapana. Naweza kuwa kitu yoyote lakini siwezi kuwa mlevi chakari kama hivi Stupid Boy. Hiyo nimekataa. Yazi. Unaona?